Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Angalia naona kama maadui, manake huyu anacheka, yule anafurahi, huyu ana nini, yani kila mtu yuko happy yani, lakini mi sina happy ndani ya
Ndani ya moyo.
kwa vile ninavyojisikia ule unga unavyoniuma, sina happy kabisa. Maalim Seif, watu nawaangalia tu mle dukani yani, huyu anafurahi, huyu anacheka, huyu nini, sina furaha. Basi nikaa mle dukani, nikasema hii vipi? Au hapa nikimbie nini hapa? Nitoke hapa niende zangu kituo cha treni, nikapande treni niende zangu Guguletu.
Mm.
Moyo ukaniambia hapana, hamna haja ya kufanya hii hivyo.
Hivyo.
Basi Maalim Seif niliingia store kule, au sio bwana?
Mm.
Kuingia store kule nikachukua box, unajua mabox yalosha tolewa tolewa vitu nikalichukua ile box nikaliweka sehemu hivi juu kule kule store kuna sehemu ya kuwekea maboksi, nikaliweka juu pale.
Mm. Fungulia mizigo ya. Mm.
Sasa nikawa nataka nijinyooshe pale, lakini viatu naviona kutokana usiku mzima sijavifungua.
Jafungua.
Naviona viatu vimenibana sana. Sasa nataka hii miguu hii ipate kama kupumzika. Basi kweli nikapandisha mguu wa kwanza huo kushoto, nikafungua viatu, nikatoa mguu viatu soksi. Nikapandisha mguu wa pili nikafungua, nikatoa kiatu, natoa soksi, nakuta foili. Unaona Maalim Seif, nakuta foili na nimeifunga ile foili.
Mm.
Ile foili kuifungua hivi imenata.
Mm.
Unajua unga ule umekana, ile foili nilivyoikunja ikawa imenata.
Imenatia.
Basi nikajaribu nikaifungua taratibu, kuifungua vizuri hivi, nakuta bonge la mende katika ile foili ile.
Mm.
Da. Nikasema da, Bwana Mwenyezi Mungu kaniokoa.
Mende au mende ipi?
Mende ile, mende unaita mende ile, unga ulioshauchoma ule, si mweusi ule una rangi ya brown umeuchoma.
Ah. Mimi nilijua mende ya kawaida.
Sasa ni wenyewe wanamuita mende kutokana na ile rangi yake, na vile ukimpeleka hivi anatembea mwenyewe mataja
Lakini anambia mende basi yule anakuwa tena mende tena akashukuru Mungu tena hapa.
Maalim Seif. Basi nilishukuru Mungu, nikasema da Bwana, kumbe katika ule uvutaji wangu wa usiku, ile kuvuta ovyo, kumbe wengine nimevuta nikatia ndani ya soksi huko.
Eh, eh,
Mimi sijui natia ndani ya socks natengeneza mwingine.
eh,
Sasa kufungua pia kuna katika ile karatasi pia kuna pipe nayo imeikunja nayo imebanana ya foil. Ile pipe nikaikunjua vizuri.
eh,
Nayo ina ukoko wa unga. Nikachukua karatasi ile nikalikunja vizuri, nikaiweka, nikaikunja tena ile pipe ile. Na huyu mende alikuwa humu, katia mkono mfukoni na lighter kweli, nikapiga, naona kweli imelegea ule unga. Nikaweka pipe. Yaani ndo sasa ile pressure ya moyo ile inashuka yani Maalim Seif.
eh, eh.
Nikapiga tena, nikapiga mpaka nikamaliza, nikaunguza. Baada ya kuunguza sasa pale ndo najisikia sasa yani najiona mimi kama ndo binadamu yani.
Kidogo eh. Mm.
Da. Nasema hii kiboko, kwa nini nimeingia katika masuala kama haya? Mwenyezi Mungu niondoe humu. Yaani namuomba Mungu Maalim Seif niondoe humu. Basi kuja pale nimeshapiga ile nini? Sikutaka tena kuvua vile viatu. Nikarudishia tena soksi, nikavaa tena viatu, nikavaa tena viatu, nikasimama, nikaenda chooni, nikajimwagia maji, nikajisafisha, nikaenda dukani. Nikawa nimesimama sasa nina nguvu yani tena.
Uka kidogo hata sura yako inaonekana na bashasha.
Yaonekana hata ule moshi pia umeondoka kwenye macho, watu wakifurahi na mimi nacheka nini, ili watu wanaongea Maalim Seif. Da. Bwana, nikasema je, kama ningekimbia hapa ingekuwaje? Au Mungu ananiona hivi vitu au ninavyomuomba Mungu ananiona? Nikasema Mungu ananiona. Ndani ya moyo wangu nikasema Mungu ananiona.
Anaona.
Kwamba hichi kitu nimeingia lakini sikipendi. Lakini nimeingia badala ya kukijua ndo nimekijua ubaya wake.
Baya wake.
Basi mle ndani nikawa nimechangamka dukani. Abdul, they bring the box from inside, box of glass. Kweli naenda store natoa naweka. Nawekea wale watu wa mle dukani, nafungua wao na peki kwenye shelf mle. Lakini nikiingia kule store kichwa kinaniuma.
Mm.
Huyu Bunju kwa nini ameniingiza mimi katika uvutaji wa unga?
Unga.
Alikuwa rafiki Maniselfu, nikikutana naye hivi tunacheka, lakini ndani ya moyo wangu ilikuwa simpendi.
Mm.
Anajua Mungu Maalim Seif. Mtu yote ajui, anajua Mungu.
Mungu.
Na haswa pale ninapokuwa nimejiwa na arosto, ile arosto kichaa, ndo ninapojua simpendi.
Mm.
Na hata ilijia katika mawazo yangu, huyu kuna siku mimi nitakuja kumpiga risasi.
Ndi.
Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu Seif. Ilishanijia kwenye mind huyu, kuna siku nitakuja kumpiga risasi nimuue. Yeye hajui tunacheka tu. Yeye maisha yale anayapenda, si kwa sababu yeye uteja akatoka nao huku Bongo.
Mm.
Alafu alikuwa na asili yale michongo ya Komando Yoso.
Mm.
Yule Bunju alikuwa ni Komando Yoso alokimbia huku Dar es Salaam.
Komando Yoso ni vipi yani?
Kumbuki kama hizi staili za Panya Road nini pale mitaa ile nilokuambia, ule mitaa ile ya nini nikakwambia ule msikiti uliopigwa na Field Force pale unaitwaje ile mitaa ya Magomeni, Mwembe Chai.
Mm. Msikiti wa Mwembe Chai.
Maeneo yale yale yalikuwa kitambo yana action za Komando Yoso kama hii staili za Panya Road.
Mm.
Ilikuwa Komando Yoso wanaingia wanavunja manyumba ya watu nini, wanatumia force kuwaibia watu, lakini walikuwa wanajiita Komando Yoso.
Mm.
So hizi za Panya Road.
Nakumbuka miaka hiyo.
Kumbuka Maalim Seif, eh? Sasa ule Bunju ule uteja alitoka nao huku huku Bongo.
Nakumbuka.
Badala ya kuwa huku Bongo wanted.
Enzi ya Mkapa ile.
Au sio eh?
Mm.
Au Mwinyi vile vile nadhani.
Mm.
Yaani badala ile kuwa huku Bongo ni wanted, serikali inamtafuta na wenzie washauawa, yeye ndo akakimbilia.
Sauzi.
Ndo mimi nikaja kumpokea Cape Town yule jamaa. Umeona Maalim Seif?
Mm.
Sasa siku ile wakati niko kule dukani, roho ilikuwa inaniuma sana Maalim Seif.
Mm.
Nasema da. Na uhakika yani kama Mr. Lee angeelewa mimi ni mteja Maalim Seif nisingeishi naye.
Misalia.
Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni msafi.
Mtu mwenye msimamo wake.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Yaani mtu ambaye yuko clean, ana msimamo wake, familia yake kila siku ana mipango yake ya kila siku.
Kila siku.
Wewe fikiria Maalim Seif alikuwa ananiuliza kila siku, Abdul, why every day money is not enough to you? Hela haikutoshi. Kwa nini hela wewe haikutoshi? Kila hela nakupa wewe haikutoshi. Na ile kunivuta nyumbani kwake ilikuwa na maana yani anijue tabia za kama mimi mlevi au mtu wa wanawake au kitu gani ninachotumia.
Zako.
Umeelewa Maalim Seif?
Mm.
Lakini sasa mimi nikawa nimeshashtuka kujua huyu kunivuta hapa nyumbani kwake nikae naye, anataka na mimi naye nisiwe katika mipango ile ambayo sio mizuri.
Mm. Sio mizuri.
Niende katika njia iliyonyooka.
Mm.
Umeelewa Maalim Seif?
Sababu ushaharibika toka zamani.
Kumbe nimeshaharibika si. Sasa kilichobakia mimi kutunza ule upendo na tabia yani.
Upendo na utu wako.
Kutunza yani. Basi Maalim Seif siku ile nilifanya naye kazi mpaka saa 11. Sasa ile saa 11 ile anaambia Abdul, we must go at home. Nikamwambia Mr. Lee, today you can go home, I'm gonna come in later. I'm take the train, I'm going to Gugulethu and then I'm gonna coming back home. I'm going Gugulethu. What are you going to do in Gugulethu? Mr. Lee, that brothers, he was have accident in Cape Town. They bring him to stay in Gugulethu. So let me go on to see him. Naambia, okay, Abdul, you can go. So Mr. Lee, I don't have the money to go there. You can give me the fare. Naambia, Abdul, You must be aware about Gugulethu. Yaani uwe mwangalifu na Gugulethu.
Mm.
Kwa sababu original ya Gugulethu, watu wote wa Cape Town, Gugulethu inaitwa Kakiadi.
Mm. Mji wa mawe.
Yadi ya mavi yani.
Mm.
Yaani yale matukio yake watu wa Cape Town wanajua ni matukio machafu.
Mm. Yaani machafu yani. Mm.
Manake Gugulethu ukivuka barabara unaipata Mining Bag, nayo matukio yake ni mabovu kama wazimu.
Mm. Mm.
Yaani hizo area mbili hizo. Ndio naambia.
Yaani kama sisi hapa tuseme hapa Keko vile.
Siko karibu na Keko hapa eh.
Eh,
Chukulia mfano wa nini ujue eh? Chukulia mfano wa hizi reli zinavyopita hivi.
ah,
Ni watu wa Karakata huku na ule upande wa airport kule ndo iko Mining Bag.
mm. Mm. Upande huko Karakata huko.
Pande kule Mining Bag eh. Sasa ndo maeneo hayo. Sasa hii Gugulethu iko ovyo ovyo. Ukivuka ile reli hizi mbili kwenda kule unakutana na Mining Bag nayo.
Mm.
Huko kaladi tupu huko.
Huko.
Alafu mchana kujua linawaka, mtu anakabwa na hamna mtu yote wa kuongea.
Mm.
Watu wote wako yani sisi watu wa Gugulethu kama sisi wa Bongo tulikuwa tunasema alikuzaliwa Tupa.
Kimya. Tupac.
Bwana usipite ile mitaa alozaliwa Tupac ile. Maana ukipita mitaa hiyo tu watoto wadogo kama mwanao huyo.
Hatari. Mm.
Watu wana bunduki mbili mbili, wana visu, wana nini. Alafu wacha wewe mgeni unaopita, wenyewe kwa wenyewe wanaokaa kule wanamaindiana baina ya mtaa huu mtaa huu.
Wamejenga matabaka yale.
Huko wana living hard living kings, kule wana sex boys, au sio bwana eh? Huku sijui kuna grupu gani linakaa mtaa huku. Sasa haya makundi haya ndio wanaopiga,
Yaani hiyo ilikuwa kama makundi ya Zanzibar vile, kuna broking au kuna watu wa broking, kuna watu wa Zanzibar, kuna makundi nao hivyo hivyo. Wa ghorofa hili na magorofa hayo, kwa watu hawapatani pia.
au sio? Ndio style hizo hizo za Mining Bag na Gugulethu hivyo hivyo. NY 10 na NY 11 watu hawaendi sawa.
Sawa.
Ukienda NY 9 huko na NY 7 watu hawaendi sawa. Magrupu pia vile vile.
Vile vile. Kuna kitu kimoja tu kabla tujaendelea, kuna mdau mmoja aliuliza ambaye Ras Kajole aliacha hela kule kwa ajili ya kusoma.
Kusoma
Ile ilishaje zile hela alizichukua au ilikuwaje?
unga hela sikuchukua na wala sikuenda. Na unajua hivi sheria za chuo wanapotoa hela alafu ukiwa umeweka mikataba nao, yani wewe ukishachelewa hela ile uipati tena.
Ah, ah, ah. Mm. Ambayo kwa mkataba miezi 6 nakumbuka.
Uipati tena.
Usipolipa ndani ya miezi 6 ina maana ile mkataba ile hela imekuja.
Usipokwenda shule ile wewe ushatoa hela, usipokwenda ile hela imeenda.
Sure. Ah, imeenda.
Hata hapa VETA pia wanao mkataba huo.
Mm. Ah,
Hivi nilivyoenda nimekuta mkataba huo.
ah.
Unapolipa hela na ukiambiwa masomo yanaanza muda fulani na muda fulani, wewe usipokuwepo pale, usipotoa taarifa yoyote kabla, ile hela hairudi tena.
Mm. Mm. Na kwa hela yako ilipotea hivi hivi.
Imepotea tu Maalim Seif.
Sasa nadhani nishapata jibu tayari kwamba ilipotea hivi.
Unaona bwana Maalim Seif bwana. Basi siku ile ndo ile nikamuomba Mr. Lee, bwana Mr. Lee, mimi sina fare ya kwenda Gugulethu.
Mm.
Akaniuliza, how much I can give you, Abdul? Nikamwambia give me 300 rand. Akawaka kwanza. 300 rand, Abdul? Nikamwambia yeah. Mr. Lee, I didn't take money from you maybe 3 weeks now. Akanambia I know it. I keep your money. You have family, you can send for your mother and none. Nikamwambia no, Mr. Lee, I need to use now. Basi akanitolea randi 300,000.